Tafsiri mahususi ya uongozi itasema leadership is the ability to influence others with or without authority. Uongozi ni uwezo wa kushawishi wengine ukiwa na mamlaka au bila mamlaka. Uongozi ni uwezo wa kushawishi wengine ukiwa na mamlaka au bila mamlaka. Na tunapozungumza uongozi ni vizuri wakafahamu uongozi una namna mbili. Uongozi katika nafasi ya mtu mmoja, leadership at the level of an individual. Uongozi katika nafasi ya wewe kama wewe, mtu mmoja. Lazima uishi uongozi, una maono yako, lakini wewe katika ngazi ya wewe mwenyewe unaweza ukawa na uwezo wa kuwashawishi wengine, si ndivyo? Bila hata kuwashurutisha kuhusu jambo fulani zuri au fikra fulani ambazo unazo. Sasa hiyo ni aina ya kwanza, uongozi katika nafasi ya mtu kama wewe, uongozi. Lakini aina ya pili ni uongozi katika nafasi ya madaraka, leadership in the position of authority, uongozi katika nafasi ya madaraka. Sasa uongozi katika nafasi ya madaraka ni pale ambapo umepewa dhamana, umekuwa ina ngazi yoyote tu ya madaraka. Umesema uongozi una namna mbili, na zote zinasema lazima uwe ni uwezo wa kushawishi wengine. Kwa inaweza kuwa pasina kuwa na nafasi ya madaraka au kuwa na nafasi ya madaraka, lakini mwisho wa siku ni uwezo wa kushawishi wengine. Pale katika tafsiri pana ya uongozi nilieleza uongozi ni uwezo wa kuwa na maono, halafu maono yale ukawashawishi wenzako na wao wakashawishika na wakayapenda, halafu wakakufuata. Umenielewa? Kwa hiyo hapa bado hoja ya msingi hapa ni ushawishi kiongozi. Sasa nasema nikisoma kwa mahususi hapa nasema all successful endeavors are the result of human effort. Shughuli zote au nasema mambo yote yanayohusu mafanikio huwa ni matokeo ya jitihada za sisi binadamu. Kwa hiyo the ability to influence others is a derivation of, uwezo wa kushawishi wengine ni matokeo ya mambo makubwa matatu. Yaani ili uweze kushawishi watu lazima mambo makubwa matatu yahusike, na mambo hayo makubwa matatu kama yanavyoonekana hapa kwenye skrini yetu, jambo la kwanza, ili uweze kushawishi watu kama kiongozi ni lazima uwe na kitu kinaitwa interpersonal communication. Interpersonal communication ni uwezo wa kuwasiliana kati ya wewe na watu wengine. Na ninaposema uwezo wa kuwasiliana, unafahamu mawasiliano ni kwenda na kurudi, yani upeleke taarifa ipokelewe, ieleweke, wakuletee mrejesho chanya. Sasa uwezo wa wewe kuwasiliana na wengine katika namna ambayo unaeleweka, unasikika. Kiongozi atakiwa awe na payuka. Katika lugha tu ya katika sauti ya kiwango cha wastani anaeleza, unanielewa, halafu mnamsikia, mnamuelewa, halafu mmemuelewa kweli kweli, mnamrejeshea mrejesho, tuko pamoja na wewe, bila kutumia nguvu, bila kutumia mbinu nyingi. Sasa hiyo inaitwa uwezo wa kushawishi. Msingi wake mmoja ni interpersonal communication.